Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Habari vipi mtazamaji wa Umela Media, bonjour, comment ça va? Kama upo nchi ambazo zinakuwa zinazungumza lugha ya Kifaransa, lakini kama upo kwa Uingereza basi mimi naweza nikakwambia tu kwamba how are you doing? Karibu tena, hapa ni sehemu pekee ambayo unakuwa unapata ripoti za michezo na burudani ambazo zinakuwa zimetokea ndani na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na kama ilivyo ada, ripoti iliyonayo hii leo ni kutoka ndani ya Simba Sports Club ambao kwa hivi sasa wapo kwenye vita nzito na Azam Football Club katika kuhakikisha kwamba wanapambana kushika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ili mradi tu wapate nafasi ya kucheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika msimu unaokuja. Kinyume na hapo, kwa Simba Sports Club watajikuta wapo huko kwenye kombe la shirikisho. Sasa leo nataka nikupe orodha ya wachezaji ambao wanatajwa kwamba msimu huu inawezekana wasiwepo ndani ya Simba Sports, kwa maana msimu unaokuja, msimu huu hapa si ndio unaelekea mwishoni bwana. Sasa msimu ambao unakuja huu 2024 2025, maana yake ni kwamba wapo wachezaji ambao wanatajwa kwamba wanaweza wasiwe sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club. Kabla sijakutajia wachezaji hao, ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribed, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo saa 24 siku 7 za wiki. Ni Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji kutoka ndani ya Simba Sports. Fukuto limezidi kuwa zito juu ya wachezaji ambao huenda msimu ujao wasiwepo ndani ya kikosi kutokana na mwenendo ambao wamekuwa nao katika misimu mitatu hivi sasa, na wengine wanaona kwamba ni wakati wa wao kuweza kuwapisha. Wa kwanza anatajwa pia Willy Essomba Onana. Inawezekana mwingine siamini kwamba Onana huyu huyu Onana ni mali oya, Onana huyu huyu wa Samuel Eto'o. Bwana, inatajwa kwamba naye pia zipo tetesi zinazoeleza kwamba tayari ndani ya Simba Sports Club hawana nia ya kuendelea naye. Hali kadhalika Pao Mari Jobe bwana, unaambiwa kwamba huenda nafasi yake akaja karithi Fiston Kalala Mayele, ambaye kwa hivi sasa natajwa kwamba anaweza akatua pia Tanzania kwa sababu mazungumzo yanaendelea. Lakini vile vile ukiangalia mchezaji kama Saido Ntibazonkiza naye pia inatajwa kwamba yeye siku zake za kuwa ndani ya Simba Sports tayari zimekwisha kufika mwisho, na viongozi wa Simba baadhi yao hivi sasa tayari wameshaonesha kwamba hawana nia ya kuendelea naye na hawana mpango wa kumwongezea mkataba kutokana na mchango wake pia kuonekana kuwa mdogo ndani ya Simba Sports Club. Issue ambayo ipo kwa hivi sasa ni kwa Enoch Inonga Baka. Simba hawataki kumwacha Enoch, ila Enoch mwenyewe hana mpango wa kuendelea na Simba Sports. Hapo ndo pana balaa bwana. Zipo tetesi kwamba Enoch Inonga Baka tayari ameshapata baadhi ya ofa kutoka nchi za kaskazini mwa bara la Afrika, hali kadhalika Afrika Kusini. Kuna baadhi ya timu tayari ambazo zimeshaonyesha nia ya kumtaka Enoch Inonga, ikitajwa pia Esperance, ikitajwa pia Mamelodi Sundowns kwamba na wenyewe pia huenda wakanyaka saini ya Enoch Inonga, na zipo pia clubs nyingi tu ambazo tayari zimeshaanza kufanya mazungumzo na management ya Enoch Inonga, kwa sababu Inonga hana mpango wa kuendelea na Simba, labda tu kama ikitokea viongozi wa Simba basi wakamshawishi akabadili mawazo yao msimu ujao, wanaweza wakaendelea kuwa naye. Kumbuka kwamba huyu ni mmoja kati ya mabeki ambao wanafanya vizuri sana kwenye ligi ya Tanzania tokea amefika kwenye ardhi ya Tanzania. Hili ni beki la AFCON hadi kwenye timu yake ya taifa DRC Congo wanamtegemea sana kwenye michezo ambayo wanakuwa wanashiriki na michezo ambayo wanakuwa wanacheza of course. Mtazamaji, unaweza kuniambia wewe ni mchezaji gani ambao unadhani ndani ya Simba Sports Club amefika wakati sasa wa yeye kuipisha Simba, na nani ambao unatamani aingie? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, na usiache pia kuniambia uko eneo gani katika pande nne za dunia. Upo Marekani, China, upo wapi, Kenya, Burundi, Rwanda, Tanzania? Niandikie hapo afu mambo yote yatakwenda vizuri zaidi.